Kilichonifurahisha zaidi jana kuongea na Zari.
Umeongea na Zari?
We, jana nimeongea na Zari masaa sijui matatu wala si mawili na nusu. Ngoja kwanza nimwangalie sijui ipo online hapa. Mama Tifa anakwambia hivi, subiri kwanza Juma utakuja South Africa. Sasa kwa nini situmie njia hii? Uchawa na upeleka South. Chawa anakuja Mama Tifa South. Wataenjoy show zangu. We, sipigiwi mimi, nacheza.
Vutia, vutia.
Mama Tifa, Mama Tifa, Mama Tifa, Mama Tifa yuko wapi? Unajua nikwambia katika dunia hii bwana, hakuna mwanamke kama Mama Tifa. Mama Tifa mzuri jamani. Ai, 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 ai. Mama Tifa mwanamke kaumbika kanyooka kama rura.
Juma, inakuwaje mzee?
Safi.
Salama.
Shwari.
Umewaka sana, umewaka sana mzee.
Mambo ya Monday ya ndugu yangu. Unajua Jumatatu leo.
Blue Monday anasema. Sawa, mimi naye nafahamu tujaongea siku ile ya harusi ya Esma na vitu vingine na nini, kama rafiki yako na mimi nilikuwa na mengi sana ya kuzungumza. Na nataka tuanzie hapa kwa sababu ni issue ambayo imefanyika kama siku kadhaa zilizopita. Ile siku ilikuwa na tafsiri gani kwako Juma?
Kwanza nilikuwa na furaha sana. Unajua mtu ambaye wa karibu yako, rafiki yako, ndugu yako, kipenzi chako anapopata mwenzake kumstiri ni jambo la heri, lazima uwe na furaha sana. Ni siku nilikuwa tofauti kabisa. Kwanza msinge nigusa. Yeah, nilikuwa na furaha sana, haki ya Mungu wallahi.
Ulikuwa unaisubiri kwa hamu kiasi gani ile siku?
Yani nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye sikumtarajia kama Esma anaweza akaolewa. Umejua eh? Yani kwamba ile ni mtu ambaye najua mtu ambaye anafoka sana kwenye mambo yake ya biashara, mambo yake kutafuta hela. Esma kweli unaolewa? Naolewa. Esma kweli unaolewa? Mpaka natoa mchango, naambia Esma nakuchangia hii pesa. Nakuchangia utarudisha hii pesa. Juma kweli naenda unaenda kutulia kweli na yani mpaka leo siamini. Mpaka leo siamini.
Ndoa ya tatu ameolewa, wengine wakawa kidogo wanaijaji na vitu vingine na nini. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Ndoa ni ndoa. Hakuna ndoa ya tatu wala ya saba. Ndoa ni ndoa, ili mradi tu mwanaume anakutimizia mahitaji yako unayoyataka. Mwanaume sio mbaili, mwanaume anajua kutafuta pesa, basi hata wanawake sita naoa, hamna shida. Je, cheo chako kipi kwa mumeo? Hata kama ingekuwa ndoa ya saba, hamna tatizo.
Unahisi kwamba sasa hivi ipo katika sehemu ya amani sana ukilinganisha na mahusiano mengine ambayo yamepita?
Sana sana, yani moyo wake mimi ninavyomuona kwa nje ana amani zote, kwa sababu labda ndo chaguo lake ambalo alikuwa Mwenyezi Mungu kamwandikia kwamba utapita huku, lakini hapa ndio utakwamia, mtakufa na kuzikana.
Tukio gani limetokea ile siku lilikugusa sana?
Mengi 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 sana. Yani kubwa zaidi ni furaha yake yeye, kaifurahia ile siku, lakini matukio yalikuwa mengi sana.
Safi. Nakumbuka Diamond siku ile akasema kwamba mwezi wa 8 wa 9 kitu kama hicho waenda kutoa mahari na vitu vingine, na mke tayari, Makonda mwenyewe akasema kwamba mke tayari yupo. Nakumbuka ile siku nikakuuliza hapa Juma kuhusiana na Jihan, ukasema Jihan bwana hahusiki na vitu vingine na nini. Wewe unafahamu haya?
Najua ni mwezi wa 8 kweli bwana aenda kutoa mahari, lakini ni mapema sana kulizungumzia hilo. Yes, mapema mapema sana, tutajua baada ya hapo, tutajua kwa sababu unajua sisi hatuna siri eh? Tutajua kama ni yeye Jihad au kuna mwingine anakuja.
Na unaisubiri kwa hamu kiasi gani hii siku ukiwa kama mtu ambaye unamsupport Diamond?
Sitaki kukuelezea kwa sababu unajua tunaga dogo kwanza, alafu ni kitu ambacho kitafanyika wiki nzima kama si wiki mbili. Yaani wiki nzima kama si wiki mbili.
Kwa maana ya harusi inafanyika wiki nzima.
Itakuwa na mambo mengi sana kwa sababu plani yake ni nzito nzito zaidi ya uzito unaochukulia.
Watu wanaamini kwamba Diamond kuoa itakuwa ni ngumu. Wewe unaionaje?
Anaoa kwa sababu umri wa kuoa umeshafika na yeye pia ana uwezo wa kukaa na mwanamke, kumlea vizuri mwanamke pasipokuwa na matatizo yoyote. Sasa kwa nini asioe? Anaoa, sema tu ni maamuzi ya mtu kuamua sasa hivi wakati umefika, sasa hivi bado unajipanga. Lakini umri wa kufika kuoa ushawadia.
Wiki hii Juma kuna mengi yametrend, mojawapo likiwa ni la Jaguar, mbunge wa Kenya, kumposti mtoto Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond, na wengi wakaanza kuongea mengi kwa sababu nakumbuka kilichotokea kipindi kile Kenya zilikuwa kubwa sana, ikisemekana kwamba jamaa akafanana sana na mtoto, lakini zikaja tena zingine wanamfananisha mtoto, ukimwangalia mtoto wa Jaguar ambaye waga na mposti yule na Dylan wanafanana. Sijui kama umeziona na hizo unazichukuliaje?
Bwana we, yule anataka kiki tu, hana cha lolote, anataka kiki tu, kapita na mfereji huo, kaona maji ya mkondo wa maji unapita naye kapita nao, hana lolote, hana mtoto wa kufanana naye, hana nini, mtoto sio wa kwake kabisa, yule mtoto sio wa kwake 100%. Siku zote alikuwa wapi mpaka leo hii? Baada ya watu waambia Insta kuweka picha hii, kuweka picha hii, na yeye ndio kujitokeza, kapoteza nilio, kapoteza funguo za nyumba, eh? Siku zote alikuwa wapi huyo Jagwa si Jangwa? Alikuwa wapi kama sio kutaka kiki? Akae kwa kutulia kabisa, atulize kwa kutulia kabisa. Ehe, atafute mtu kama anataka yupo single, amtafute amzalishe. Asubiri kuja kuongelea za mwanaume mwenzie, kweli inahusu. Inahusu hii, inahusu. Siku zote alikopoa akae kwa kutulia, mtoto sio kwake. Yeye atafute kiki kwa sababu tushazoea Wakenya wanao siku hizi kidogo wamechangamka changamka kwenye wanataka kuja kwetu, tuwaongelee, aongelewe naye ajulikane katika waliokuwepo naye yupo. Aseme hivyo, sisi ruksa kumuongelea. Kuhusu kumfanisha mtoto na yeye huyo Jagwa, sijui Jagwa, sijui vitu gani, sijui kawaida. Tumemfananisha baba hapa, mtoto wa Tanasha kafananishwa na kila mtu, lakini damu nzito kuliko maji, kabaki pale pale kwa muhusika. Kwa hiyo hatushangai kwa Jagwa, mwache atembelee kiki.
Na wengine wameenda mbali wanasema kwamba pengine DNA ifanyike kutoka kuna mashaka mengi.
DNA ya nini bwana? DNA nyie vizazi si mnavyo, mnawajua? Au mnataka DNA kwa watoto za wenzenu? Eh? Nyie mna. Si mkachukua watoto zenu mwapeleke mkafanye DNA. Mlianza kwa Tifa, DNA DNA ya Mungu kawazalilisha. Kiko wapi? Mbona mmehofia tamkia? Semeni na midomo yenu, bakishini akiba za maneno. Hakuna cha DNA, hakuna cha nini. DNA DNA. Haya, mchukueni basi mpelekeni kama nyinyi mna ubavu. Kama kweli nyinyi wa Tanzania mna roho za huruma, mchukueni huyo Dully, mpelekeni akafanye DNA. Mchukueni na Jagwa. Mnaongelea mitandaoni, mnaongelea mitandaoni inasaidia nini? Ah, la.
Sawa, Juma, lingine kubwa ambalo lina trend mpaka sasa hivi ni swala la Harmonize kusema yale ya WOLPER yaliyotokea kwenye mahusiano yake kwamba kilichosababisha kikubwa ni yeye kumtaka bosi wake wa kipindi kile Diamond Platnumz. Umeziona hizo? Sijui unazichukuliaje kwa sababu najua ni mtu wa mitandao.
Kwanza atupumzishe, asimtajetaje sana Diamond, asimtaje kwa sababu alishavuka huko. Unajua unamuongeleaje mtu ambaye hataki kukuongelea? Unamtajataja nani wakati mwenzio hana time na wewe, yupo busy na mambo yake? Eh? Diamond, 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 Diamond. Why Diamond? Yuko busy na vitu vyake, wewe Diamond, Diamond. Muongelee WOLPER. WOLPER si ndio ulikuwa mwanamke wako? Eh? Kwa nini umtaje? Mnaona visho vyenu hivi vya bure, viingilio sijui vitu gani vimebuma, vimepoza poza, basi hapa kumuongelea nani? Basi hata angesimamisha watu, tumetoka juzi kwenye msiba, eh? Simamisha watu washike mioyo yao, muona kafanya la maana. Ukiamka Diamond, kila Diamond, ukifanya hivi Diamond, wewe uishi bila Diamond? Eh? Mambo yako hayaendi bila Diamond. Why Diamond? Eh? Fanya mambo yako, achana na Diamond. Diamond umpati ni level nyingine, kasha kuacha mbali. Uwezi kufikia hivyo. Yaani hata ujitutumue vipi, ni Diamond Alikiba, wewe huwezi kufurukuta popote. Diamond level zake kina Alikiba huko wagombane, wafanye ndio dunia inasimama. Wewe hata ufanye nini, huwezi kumfikia Diamond. Kwa hiyo kuhusu WOLPER, kwanza wewe mwanaume lijali, eh? Huwezi hata habari kwenye umma mtoto wa kiume. Yaani mambo afanye mtoto wa kike bwana. Mtoto wa kiume usimame kwenye hadi uanze kumwangalia wewe ex wako. Eh? Kweli kabisa, oh mimi nilikuwa hivi, unatoa ushuhuda wa nini? Wewe kama unataka kutoa ushuhuda, si utoe ushuhuda. Jamani mimi nakopesha mikopo, jamani nataka mkopo aje hapa. Huo ndio ushuhuda watu wanautaka. Tanzania tuna shida ya hela. Ushuhuda wa kumsema ex wako kwenye umati muadhara ya watu. Ushuhuda gani huo? Mwanaume aongee hivyo. Eh?
Lakini sasa alichokozwa baada ya WOLPER kuongea kwenye interview.
Hakuna. Sasa ndugu yangu, yale mambo wafanye ladies and gentlemen, unachokozwa. Mwanaume gani unasema unachokozwa? Mwanamke kuongea kawaida yake, yale mambo anatakiwa aseme mke wake, sio yeye. Jamani, ita waandishi, nimechoka. Mme wangu kupakaziwa moja mbili, sio wewe mtoto wa kiume. Eh? Unaona aibu, unamuongelea mtu ambaye kasha move, basi unampenda bado. Eh, unampenda. Mtoto wa kiume unasimama kwenye stage, fanya kazi, kazi yako iongea, achana na mambo ya maex. Ala.
Wewe unadhani anamharibia kwa haya anayoongea?
Hata hajamharibia. Ndio kwanza kamsukuma, saizi anauza zake vitenge. Ipo na maisha yake na bwana yake. Na ndo na kwa, yani nakupa exclusive saizi. Jackie kashatolewa posa na ule kijana.
Rich Mitindo.
Rich Mitindo, mtafuteni Rich Mitindo. Mimi nakupa ruhusa. Mtafute Rich Mitindo, kashamtolea barua ishaenda kwa kina Jackie. Na Jackie sasa hivi mjamzito.
Eh?
Ala, Jackie mjamzito sasa hivi. Mjamzito.
Nimelopoka tu kwa sababu ndio hivyo nimetaka kulopoka, lakini sikupaswa kulopoka kwa sababu wakati haujafika. Jackie mjamzito. Haya, ye shababi mtoto mdogo yule wanaomuita mtoto mdogo mimba, na Jackie ilikuwa kiu yake kutafuta mtoto, kupata mtoto basi. Kashapata mtoto, acha apumzike na mpenzi wake. Kwa hiyo ina maana Rich Mitindo anamuumiza kichwa yeye.
Lakini wewe unaona aliyofanya WOLPER kuyasema kuhusu Harmonize ilikuwa ni sawa?
Mimi interview ya WOLPER sijaiona. Sijaiona. Ndio maana na stuck pale pale. Hata kama WOLPER kafanya interview popote, hata angeenda BBC kufanya interview, angekaa kimya. Zari alizunguka dunia nzima kufanya interview alivyoachwa Diamond. Diamond aliongea? Ule ndio wanaume sasa. Ule ndio wanaume. Mwanaume kaa kimya, fanya kwa vitendo. Umeelewa eh? Tafuta pisi kali. Yaani kutafuta pisi kali kuliko yeye. Alafu mwanamke atatapatapa. Yaani wewe fanya, mwanaume ni kufanya vitendo. Ai mambo bla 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 bla. Achia watu wengine wafanye kazi hizo.
Watu sasa hivi wanamshambulia WOLPER kwa kile ambacho amekiongea Harmonize. Wanamuona kama pengine ni mtu fulani ambaye alikosea kuyafanya yale anayofanya, kama hajatulia na vitu vingine. Wewe unamuonaje?
Watu kila mtu anaongea anajisikia kuongea. Umeelewa vizuri? Haukatazwi kuongea. Kwa hiyo wale wote wanaosema sema wanaomsema Jackie hawajui. Umeelewa vizuri? Hawajui. Alafu wale mashabiki maandazi tu wanaongea, wengine kutafuta followers, wanaongea tu kujifurahisha, kufurahisha peji zao. Umeelewa? Kwa hiyo kuongea ni ruka mtu kuongea, hakatazi mtu kuongea, lakini mimi nasemea kwa mwanaume. Mwanaume ni mtu wa vitendo, sio kuongea. Kwenye umma yule kuongea unajicholesha. Yaani kajicholesha. Kwa kifupi hiko tu ajue.
Wewe unadhani unaweza kumshauri nini sasa kama Juma?
Sina cha kumshauri, atamshauri mke wake. Mimi mshauri nini?
Sawa, lakini Juma, kuna wengine wanasema kwamba alichokuwa anasema ni just kuelezea ukweli, kuweka tu vitu sawa na nini, sio kwamba ameongea vile kwa kutaka sijui kiki kama unavyosema na nini, kwa sababu muda mrefu hajaongea maswala, amekuja tu kuongea mara moja na kuweka mambo sawa.
Yametoka wapi? Wewe ushawahi kumuona Alikiba anamuongelea Amina? Kwani Amina malaika hana maovu? Au Amina kashamzoea, kashamuongelea Alikiba sehemu? Ndio ujue sasa tofauti ya mwanaume. Umeona? Narudi pale pale. Hata uwe vipi mwanaume ndio umepewa hiki. Hiki sio pambo ili kuhifadhi vitu. Sasa unasimama ya, basi hata ningeimba wimbo wa taifa. Tujue kabisa wimbo wa taifa. Kuna wengine pale hata kuimba wimbo wa taifa Mungu ibariki hawajui. Tungekuwa watu wanapeperusha mikono tu Mungu ibariki basi. Ule ile gap ile alikuwa anaitafuta ile wa kupoteza muda, angeimba hata Mungu wa taifa kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi basi. Sasa kumuongelea ex wako ndo nini? Kwa ina maana alikuwa anataka kutrend. Haya ka trend, haya leo, haya kasha trend. Leo anatambulisha msanii wake. Sijui ndo Country Boy, sijui ndo nani. Haya amtambulishe tumuone. Si ndo alikuwa analitaka. Na yeye Jackie namwambia Jackie akome. Hii ni fundisho, akome. Hii mara ya pili. Mara ya kwanza alimzalilisha kwa msanii wake. Umeelewa? Kwenye comments hivyo hivyo. Hii mara ya pili nilimwambia koma kutembea na watu ambao ni ukome, ndo haya mambo ya kudharaulika, unadharaulika. Kesho na kesho kutwa akimuona tu jino mpaka huku. Nikamwambia kiko wapi? Umejifunza eh? Bado atakukuta zaidi ya haya.
Unamshauri nini WOLPER sasa baada ya yote?
Akae atulia alee tumbo lake. Nimesema kwa sababu imeniuma. Sikupaswa kusema kama tulivyoongea jana Jackie. Sikupaswa kusema. Nimesema kwa sababu dunia nayo ijue una mimba.
Una umri gani ujauzito?
Sijajua, hiyo siri ya baba na mama.
Safi Juma, turudi kwako mwenyewe na maisha yako na nini. Najua wewe ni mtu ambaye unaishi ama watu wanauliza Juma ndoa lini, Juma anaoa lini? Maswali yamekuwa ni mengi.
Mwakani. Mwakani ndugu yangu, msimu wa mavuno.
Msimu gani huo?
Msimu wa mavuno. Mchele.
Okay. Bado biashara mchele ipo?
Sasa hivi tunabadilisha biashara. Sasa hivi tunabadilisha biashara. Unajua si base kwenye biashara moja. Ukiona umefeli huku, pukuta anza songa mbele. Okay. Nataka nisafiri sasa hivi nikaangalie biashara nyingine.
Hivi ni star gani wa kike sasa hivi unadhani ni mfano bora wa kuigwa kwenye jamii hapa Tanzania? Na kwa nini?
Kwangu mimi star wa kike? Kwangu mimi naona ni wengi, lakini kwangu mimi bwana sasa usijui niseme ni star, sijui niseme ni mtoe kwenye star, nimweke Jokate, nimweke kwenye star, nimweke kwenye Ni star eh?
Ni star yule.
Mimi kwangu Jokate Mwegelo anafanya vitu vikubwa sana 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 Kisarawe. Amri yangu ilikuwa Jokate Awe mbunge, angekuwa tu mbunge. Yaani angevuka hiyo level ya kuwa huko nini DC, angeenda kwenye ubunge, angemweka kwenye ubunge pale viti kateuliwa pale kwenye ubunge. Angechemsha ile bunge. Unajua unapokuwa na watu wako karibu, adui yako usimkimbie, kaa naye karibu. Unampa akili ya kufanya vitu vizuri. Jokate anafanya, afanye vitu kwa ajili ya mtandao, uzuri wake. Unaenda anachokiposti, ukienda kisalau unakikuta. Ndio unachompendea. Na anakushauri vitu vizuri kwamba hapo umeteleza, hapa upo sawa. Hapo Mungu amweke yule dada. Wallahi lazima. Juzi katengeneza msikiti, anatengeneza sasa hivi msikiti. Sasa uone vikubwa hivyo. Wangapi wapo mamilionea na wana hawakumbuki kutengeneza msikiti, nyumba za ibada hata siku moja wala kanisa. Lakini yule katoa fungu lake katengeneza msikiti. Kesho kutwa utasikia anatengeneza kanisa, mara shule, mara barabara. Kwa nini hata uwaziri msimpe? Maana kwenye ubunge yenyewe nimempunja. Hata uwaziri anafaa kuwepo. Binti mdogo anafanya mambo makubwa. Watu wa hivyo ndo tunawataka bwana.
Unafikiri ungepewa nafasi ya kumrekebisha tabia star yote wa kike, nani unadhani anafaa kurekebishwa?
Hawa wengine wache tu watuchachue chachue tabia zao bwana, taelimishwa na waume zao huko ndani wakishakuwa na waume zao, ndugu yangu. Lakini acha watuchachue chachue kidogo na sisi tupate la kuongea, la kudabuka dabuka, sababu kuchachuka kwao sisi ndo kuingiza kwetu pesa. Basi burudani. Mambo ya tabia waume zao nyumbani ndani, wakishakuwa kama waume zao watabadilisha. Kama wezi macholi waume zao watabadilisha ndani. Sisi hatuwezi ndugu yangu, tutaongea tu kufurahisha bunge. Endeleeni dada zetu. Kina Gigi, kina Masha, kina nani, endeleeni, tunawapenda hivyo hivyo na uchizi wenu.
Hivi issue ya Gigi na Nandy unaionaje?
Mimi naniuma sababu ile familia zangu yote huku na huku. Yaani nipo hivi na heng heng, huko ananivuta huko ananivuta. Kwa hiyo siwezi hata kumuongelea nani, lakini inaniuma kwa watoto wa kike haipendezi. Haipendezi.
Unafikiri unawashauri nini sasa kama Juma?
Kwa kuwashauri waendelee tu kuchambana lakini wasiumizane. Biashara, yani wakichambana, kuchambana kwao kuna mmoja anufaika, kuna mmoja ana drop. Alafu mwingine naye ana drop anapambana. Sasa hivi tunaona Gigi naye ana kiki ni Gigi concert. Kwa ana mashosho yale. Umeona? Ina maana bila Nandy vile kuchachuana chachuana na Nandy asingekuwa na idea hiyo, angeendelea tunamuona Gigi ipo maklabu mawapi, lakini kapata akili pia. Nandy anaonyesha biashara yake na Gigi kaja na vitu vyake. Safi kabisa. Lakini bila vile wangekuwa tu mama nyumbani. Oh, Billnass sasa hivi tumepumzika mambo ya Billnass. Nandy anaendelea biashara zake kama kawaida. Safi. Waendelee lakini tu wasivuke mipaka. Napenda.
Kipi kimekukuna sana mtandaoni kimetokea hivi karibuni?
Kilichonikuna mtandao mimi kila siku vinanikosha, kila siku vinanikosha. Kilichonifurahisha zaidi jana kuongea na Zari.
Umeongea na Zari?
We, jana nimeongea na Zari masaa sijui matatu wala si mawili na nusu. Ngoja kwanza nimwangalie sijui ipo online hapa.
Hebu mpigie basi.
Mama Tifa anakwambia hivi, subiri kwanza Juma utakuja South Africa. Sasa kwa nini situmie njia hii?
Hebu mpigie.
Uchawa na upeleka South. Chawa anakuja Mama Tifa South. Wataenjoy show zangu. We, sipigiwi mimi, nacheza.
Vutia, vutia.
Mama Tifa, Mama Tifa, Mama Tifa, Mama Tifa yuko wapi? Ngoja. WhatsApp. Haipo online bwana.
Wewe.
Tiki moja inafanya. Imefanya tiki moja. Atajibu. Yaani siku nyingine mkija, mimi nampigia Mama Tifa live kabisa.
Mliongea nini? Mliongea nini?
Na chance ya kwenda tumeongea mambo mengi. Unajua nikwambia katika dunia hii bwana hakuna mwanamke kama Mama Tifa. Mama Tifa mzuri jamani. Ai, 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 ai. Mama Tifa mwanamke kaumbika kanyooka kama rura. Hey, zunguka dunia nzima. Ndio maana anampiga vita. Wanawake wa kibongo wengi wanampiga vita Mama Tifa kwa sababu hawampati. Pu, pu, pu. Ndio maana anamchukia yule dada. Dada mzuri. Dada ana ngozi kama Beyonce. Dada Mama Tifa nipo hapo. South soon, very soon. Usijali. Chumba changu kila kile kutoka Tifa mimi hapa.
Alianza kumtafuta mwenzie nani?
Nimemkuta jana anaongea na mama mkwe wake. Na mama Dangote. Nimewakuta pale na Uncle Shamte wanaongea, wanapiga story, wanacheka, nikamwambia wewe mama nipe simu mimi niongee na Mama Tifa. Mama Tifa neno moja tu ndo aliniambia, akaniambia ni wewe ni mnafiki sijawahi kuona dunia hii. Nikamwambia haya wewe mzungu na unafiki umeujulia wapi wewe unafiki? Neno hilo kwa kufundisha nani?
Baby naomba uje. Nikamwambia sasa hapo kwenye baby ndio nilikuwa napataka. Basi kakutana na chawa, nikampamba, nikampamba, kapambika, kasahau yote kama nilikuwa namchamba na ndio maisha nataka hivyo. Umeelewa vizuri? Hata kama unachana na mtu usiachana naye kwa ubaya. Unaongea familia ndo kama hivi, tuna mhendo, tuna nini? Safi kabisa, burudani. Nikaongea na Tifa, sema Tifa na news kitu moja nitapata naye shida. Hajui Kiswahili. Basi kanizalilisha jana.
Okay. Kwa safari ya South Africa masuala yakifunguka ipo kama kawaida. Uhakika.
100%, mimi 90% naondoka. Yaani basi ndo nitakuwa yaya, wataniita sijui yaya, sijui wataniita mimi ndo nyani la kulichekesha chekesha Tifa pale akilia tena akiwa hali chakula, mimi ndo wa kumchekesha. Pote lea mbwete. Mradi tu nipo kwa Madiba. Hata waniite mfagiaji barabara, wazali, we na watanikoma. Labda si tu ule mji. I love you Mama Tifa.
Ushawahi kwenda South Africa?
Ah, nishaenda mara tatu. Nishaenda. Sema kwa siku moja tumeenda kwa Zari, nakumbuka nimetoka kumchamba afu ndio baada ya safari ya South Africa. Nikajipeleka kwa Zari nisiokuwa na haya mtu mzima mimi. We alifungua mbwa na afu alikuwa yupo, alimwambia dada fungua mbwa. Ni fungua mbwa. Nilitaka nilikuwa na Petimani. Tulifunguliwa mbwa ndugu yangu. Sitaki kukumbuka. Sitaki kwanza hata kuhadisia. Bora yameisha. Mimi na wewe dam dam Mama Tifa.
Sasa hivi achambwi tena sio?
Sasa hapo kwenye akikosea atachambwa. Lakini sio sana kwa sababu naitaka tiketi.
Juma bwana mimi
Zoea, kwa hatupata shida na mimi. Hata nikimchamba hatupata shida na mimi.
Okay. Labda nikutafute siku nataka umpigie Mama Tifa tuongee vizuri.
Sasa hivi yupo ofisini. Mama Tifa Ijumaa. Ijumaa kwa sababu Ijumaa kuna mwalimu wa madrasa anakuja kuwafundishaga Tifa pale nyumbani. Majuzuu sijui nini na kwa hiyo anarudi mapema. Kwa hiyo Ijumaa nitampigia. Video tena sio WhatsApp, video call.
Okay.
Yes.
Yaani noma, Ijumaa tunakuja hapa kupiga story na Juma akiwa na Zari, sio?
Ala.
Juma, asante sana kwa time yako.
Haya, karibu.